Sababu kubwa ya wewe kufurahia matatizo ya Niffer ni nini? Yaani hamuelewani, ni kweli umpendi Niffer au kuna kitu kimejificha sisi hatufahamu?
Mm.
Kwanza kabisa kabla sijaongea hiyo story, hii hapa ni Instagram yangu, hii hapa ni akaunti yangu.
Mm, ya kwako eh. Mm.
Ni ya kwako.
Sinaga hata account fake sina.
Mm.
Page yangu ni hii hapa Dida.
Mhm.
Sawa, nakuja hapa pembeni. Huyu hapa ni yule Chris, kuna mkaka anakuaga naye, anafanya naye kazi.
Rafiki yake na Niffer.
Rafiki yake na Niffer.
Mm.
Chris Outfit.
Nakuja, hizi hapa ni message ambazo na huyu na kuna kipindi Niffer alikuwa anagombana na watu wa Kariakoo, anasema unauza vitu fake, sawa?
Mm. Mm.
Mimi ni huyu hapa alikuwa amepost kama anamtetea Niffer.
Mm.
Nimesha naomba niache.
Yeah, oh Chris.
Huyu binti alikuwa anapambana mwanzo, watu walikuwa wanamsupport, wanamuona ana
Sawa.
Mm.
akili. Sasa hivi
Ngoja ianzishe
Subiri, maana naona haisikii vizuri.
Mm.
Na miongoni mwa vitu ambavyo Niffer kuonekana kwamba anachukiwa na watu wengi, miongoni mwao ni baada ya yeye kuanza kuwaingilia watu kwenye biashara zao, na ndo hapo chuki kwa watu wengi ilipoanzia hapo.
Mm. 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 Zilipoanzia eh.
Ehe.
Umenielewa?
Mm.
Nilivyomuona yule ameposti kuhusiana na Niffer hivi vitu vya Kariakoo, mimi nikaja nikasema hivi, afu utaniambia nampenda au simpendi.
Mm. Mhm. Mm.
Jamani, nimeona hii nyimbo nimecheka. Chris wewe ni mjinga, una akili. Huyu binti alikuwa anapambana mwanzo, watu walikuwa wanamsupport, wanamuona ana akili. Sasa hivi wamemuona mwenyewe maskini ya Mungu anazidi kashapata, kashajipata, wanaanza tena kumsema maskini, wanamchukia, wanaona kama vile anawazidi kwenye biashara. Ndo binadamu.
Mhm.
Umeona? Na nikatoka na hapo nikatuma na message hizi hapo.
Umepe. Mm.
Huyu akanijibu ndio, soma kwa nguvu hapo.
Mm. Hebu soma hapo Juma.
Baada ya hiyo voice note
Voice note. Mm.
Mm.
mlioisikia, Chris alimjibu Masha ndiyo choyo tu da Masha.
Mm.
Masha akamjibu tena akamwambia, yani ameona mtoto wa watu maskini katoboa na chuki zinaanzia hapo.
Mm. Mm.
Hakuna kwenye biashara, hakuna mwenye biashara yake. Yani hizi ni changamoto za biashara. Message ni nyingi sana,
Ah, okay.
Ehe.
sitaweza kusoma zote.
Umeona zote haya. Sasa kutoka na hapo utaniambia mimi simpendi yule binti?
Mm.
Unampenda.
Huwezi kuniambia mimi simpendi.
Mm.
Nilimtetea kipindi hicho anagombana na watu wa Kariakoo, mimi sijasema popote, sikujawahi kuingilia. Anagombanaga na watu kibao, naonaga huyu dada ndo wanamuonea. Yeye hana tatizo.
Ndio. Na mara nyingi uwaga tukikaa na wewe uwaga unamtetea sana Niffer.
Kiukweli. Namteteaga Niffer sehemu yoyote kwa sababu namuona anapambana na yani nimeona kwamba dada watu ana
Mm.
Mm.
biashara zake, mwacheni auze kila kitu, hakuna shida.
Mm.
Lakini nimeshangaa mimi nilivyopostiwa na yule mama Gwajima, ametoka ameenda kucapture, alafu sasa hajaandika habari ambayo imeandikwa kule. Anasema kwamba mimi nauza watu,
Kaandika kwa maoni yake.
Mhm.
sijui nauza watu kwa 100,000, naomba serikali, amenikandamiza vitu kibao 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 kibao.
Aliposti kwake.
Kwenye Instagram
Aliposti kwake Niffer.
Kwenye
yake.
Nakumbuka hata mimi
nani
Mm.
nilienda ni comment kwa Niffer.
mama akatoka akaenda kusema asante kwa ushirikiano.
Mm.
Niambie,
Mheshimiwa aka comment kwa Niffer.
mheshimiwa, akasema asante kwa ushirikiano.
Mm. Mm.
Chini huyu Juma Lokole komenti yake akaenda akamwambia Niffer kosa aliko hivyo, una ushahidi kama huyu anauza watu au anajiuza kwa 100,000
Niffer naye sasa kielele.
Mm.
kweli?
Mm.
Umeona? Akajibu tena unatetea upuuzi sijui ni nini, akaanza kumsema huyu ni kweli anauza hivyo vitu, anafanya vitu, anauza watu sijui ni nini, akaanza kunisema vibaya, komenti zikashuka, watu wanaanza kunisema.
Mm.
Mimi ile imenisababishia matatizo kwenye kazi yangu.
Do pole.
Mimi mibalozi kuna mteja tu, message tu moja hii hapa ya mteja Juma isome hii hapa.
Mm. Mm.
Sio kwamba labda sema wewe.
Ipitie Babu Idi.
Mteja anasema habari Masha Love, tunaomba utuwie radhi. Sisi kampuni yetu tumeona tuvunje mkataba na wewe kutokana na
Do.
Hey.
sababu zinazoendelea mitandaoni, kushtakiwa na mheshimiwa kwa kosa la kuuza wasichana. Pia tumeona ileti picha nzuri kwenye kampuni yetu, hivyo basi tumeomba tunaona tuvunje mkataba wetu kuanzia sasa hivi.
Kwa hiyo amemkosesha dili.
Niffer. Niffer mambo yake ya kukurupuka.
Mm.
Jamani.
Umenielewa Dida?
Eh.
Utaniambia mimi huyo mtu sasa hivi mpata matatizo nimtetee?
Mm.
Na sio hiyo tu, mimi ni wateja wangu watatu wamepotea ambao walikuwa wananilipa kwa mwezi vizuri tu.
Mm.
Umenielewa? So mimi hata mtu akinipa 500,000 200,000 huwa naheshimu.
Mm.
Mm.
Hata hiyo 100,000.
Mm.
Lakini yeye mimi siwezi pia nikasema nafanya hivyo vitu.
Mm.
Ameniataki, amenizalilisha. Kwa sababu gani? Wateja wangu wameamini kwamba Masha ana vitu vichafu.
Na mdogo wako naye.
Kweli. Eh.
Mdogo wako yule
Nikatoka na hapo, yani nikashangaa. Ndio maana mimi nilivyoona hivi vitu nikasema kwanza tuone mimi nimfanyie yeye hivi, ana matatizo, ni watagi watu wakubwa, niseme huyu hapa fanya hivi, fanya hivi.
Mm. Mm. Kwa hiyo kama uchungu wako umeutolea hapo.
Kwa sababu pia yeye hapo hapo.
Mm.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema maliponi ni duniani, ahera ni kuhesabiwa.
Mm.
Mm.
Mimi alivyoona vile zile post natumiwa na watu, natumiwa na watu wafanya biashara na hawajajua kwa kipindi kile kwamba mimi nimefanya nini, walichokifanya.
Mm.
Mimi nabaki kuwapigia kwa please, lakini hakuna mtu ambaye anakubali mpaka sasa hivi.
Ndio.
Nimebaki na matangazo mawili kwenye peji yangu, ni kama unafuatilia au hujai kufuatilia.
Kuendelea na
Mm.
Umenielewa? Nimebaki na matangazo haya mawili.
No.
Angalia, nina Bimasha ambaye mimi namsaidia, anakula kupitia mimi.
Mm.
Umenielewa? Nina watoto wa dada zangu ambao wao dada zangu walishafariki, watoto ni yatima, kakaangu mmoja amefariki, ameacha watoto wao watano. Umenielewa? Wanasoma. Ina maana mimi natakiwa nipambane niangalie hiyo familia. Alafu unaenda kunichafua hivyo mitandaoni.
Mm.
Mimi naenda tena kufanya kazi wapi?
Hata kama kwa sababu mheshimiwa kashaongea ndio ingeshughulikia serikali.
Yeye angekaa ndo hayo hayo mambo ambayo yamemkuta.
Wewe tena ya nini?
Mm.
Na kengine, ngoja, na kengine kama yeye alikuwa anawapenda watu wa Kariakoo.
Hayo hayo.
Mm.
Umenielewa? Alishagombana nao, wanauza vitu feki. Aliwakandamiza sana watu wa Kariakoo. Sasa hivi anapata wapi gax na nguvu ya kusema mimi nawatetea watu wa Kariakoo? Sasa ingewachia serikali ifanye kazi.
Mm.
Serikali wameenda kuwaokoa, wameenda kuwaokoa nchi nani, yani wanasemaje
Wahanga.
Waathirika.
waathirika ambao wamepata matatizo. Utakuniambia hawajaenda na gari pale Tala maji ya kunywa? Utakuniambia hawajaenda, mbona wamekumbuka kubeba ma oxygen yale kwa ajili ya mtu ya afya yake. Watashindwa kununua maji? Yeye alipotoka anachangisha, anapata wapi nguvu hiyo? Angeacha serikali ifanye mkondo wake. Alichonikwaza kabisa kingine, mtu mkubwa anasema kwamba mtu fulani atafutwe, na sipendi kutaja majina ya mtu.
Mm.
Anatafutwe. Yeye alipotoka anajibu, anaanza kukanusha hizo taarifa, niko salama, sisi tumefanya nini? Ina maana sawa sawa, hiyo ni kweli, unaweza kubishana na watu wakubwa.
Hiyo si sawa, si sawa.
Sio sawa.
Kwa upande mwingine alikosea, tena akakosea sana.
Mm.
So
Maana kukosa dili kuandikiwa hiyo.
Kwa hiyo hapa inamaanisha bifu la hapa ilivyoanzia, inawezekana Masha wewe moyoni mwako sio kwamba unamchukia Niffer.
analipiza kisasi.
Ni kwamba tu kisasi kile kama alichokufanyia kule na wewe umekirejesha hapa.
Mm.
Na ndio maana kwanza kabisa mimi namshukuru Mungu. Umenielewa? Nilivyoona hivi vitu vyake nikasema nimalizane naye pia huko mtandaoni. Kwa sababu mimi nilikuwa nimechukua hatua gani? Nani, unajua Juma, nilikuadisia na
Mm. Mm.
Ndio.
nilipanic sana.
Ndio.
Nilikuwa nataka nikamfuate dukani kwake, lakini watu wakaniambia, Juma aliniambia Masa, hiyo unavunja sheria, iko sawa, muache.
Mm.
Nilienda tulikuwa kuna msiba na nini, nikasubiria aji, sikumuona. Kwa hiyo mimi nikabaki tu naumia, najisikia vibaya.
Alikuwa anataka uonane naye uso kwa macho.
Umenielewa?
Ulikuwa unataka uonane naye face to
Uso kwa
Nionane naye
face.
macho.
uso kwa uso.
Amuulize nimekukosea nini?
Lakini nikashindwa, mimi nimekosea nini? Mbona mimi nilitaka tu nimuoneshe hizi message. Mbona mimi nilishai kuongea huku pembeni, sikuingia. Sijai kutaja popote huyo dada. Alishai kugombana na rafiki yangu Gigi. Waligombana hapa hapa, tuko na Diva alikaa pale. Umenielewa? Yule binti waligombana.
Nakumbuka.
Mimi ndo kwanza nilikuwa namshika tu nani Gigi. Namwambia Gigi, tulia, achana naye, usimjibu, tunatoka nje. Tukatoka hapo mimi na Gigi tukaenda kwa Zuchu. Sikumtaja popote wala sijaongea lolote. Haki ya Mungu na mtume, na hapa na mimi ni Muislamu. Na ndio umeona nilivyoona vile nikasema Mwenyezi Mungu, mimi ni waga napendaga nikiwa nalia na yeye nikatia uzu nikaswali sunna. Nikasema Mwenyezi Mungu, hii sunna haja na iswali hapa. Mwenyezi Mungu, kwa lolote nilomkosea huyu binti, kama nishai kutaja jina lake popote, Mwenyezi Mungu ndio mtoa hukumu na kuachia. Na wiki tatu hazijapita, huyu hapa tatizo
Tatizo limekuta.
Haya.
limekuja.